Unaona system iliyopo mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara mtu anakuuliza kama ameenda huko muda mrefu hamjaonana, alikuacha na mke fulani, afika anakuuliza upo eti nini? Bado na mke wako yule yule? Anasema anajua wewe bado ni maskini. Lakini watu wa mkoa wa Mara wanaume wote akipata chingili chingili anaongeza mke wangapi? Wa pili na watatu. Nasema wango kweli? Ndio maana wanapotoka huko wanauliza bado sasa mkaa ule ule. Hawezi kuendelea kuuliza, anajua hauna pesa. Sasa tulishafanya system ya maisha kwamba mtu anapopata pesa ili ajulikane aongeze mke wangapi na wangapi. Maisha yale ya wakati ule akinarembesha anakusanya wanawake watano saba, sio maisha haya. Na wale walikuwa na upendo na kuwa na mpenzi, anasaga unga anampelekea mke wangu, anapika anakula. Leo anaweza kufanya hivyo? Kusirera bunga beti ramaji na keba bigembe meso. Wanaume wengi sasa wanatafuta utajiri. Anaweza hata akaua mtoto wake, anaweza hata akarawiti mtoto wake, anaweza hata akafanya hiki na kile kwa sababu anatafuta nini? Mali. Wanaume ndio kazi yao, na uongo tu ndio tumebaki nao. Hey, sasa hivi wanaume ndio wanajua mke wa mtu, mke wa fulani tembea na fulani, mke wa fulani karabata na magoma, mke wa fulani karabata na pamba, ndio kazi yao wanaume waliobaki nayo. Hawana kingine. Mtu anashindwa kufanya utafutaji, mtu anashindwa kufanya tafakari na kusema fulani ana mtaji wa milioni 25, hana, ana 22 labda 10 au 8, fulani ana mzidi. Hayo naye anakusaidia. Hayo naye anakusaidia. Hayo ndio maisha tuliyobaki nayo. Akina mama wengi sana sasa hivi sio waongo sana. Waongo waongo wamebaki wale wa vijiweni wale. Wa vijiweni ndio wamebaki waongo waongo. Lakini wengine mama wametulia kabisa. Kumbe ndugu zangu, wakati tunaongopa, wakati tunafanya hiki na kile, kila mmoja ajitahidi, kila mara tujiulize, Mungu akiniita leo, ninaweza nikaenda katika hali ya utukufu? Ninaweza nikapewa heshima ya kanisa? Ninaweza nikasindikizwa kwa heshima? Tengeneza familia yako na kuiandalia maisha ya kesho. Mtu anaongea bila aibu, mimi sikuvikuta, na yeye atatafuta vya kwake. Hivi mnugi akirigiri mokisi anasema eti mtoto yeye alipozaliwa atakuta mzazi wake amemwandalia, na yeye hana muda wa kuandalia mtoto. Girima huyo. Ukiumwa na maisha jinsi ulivyokuta mzazi hajakuandalia, umehangaika. Usikubali watoto wako pia wahangaike na wenyewe. Kizazi hicho kitaendelea kuhangaika mpaka hatua ya mwisho. Na akichomoka mmoja akabahatisha kwenye familia hiyo, wote mtapiga magoti, mnamsalimia hata kama ni kijana, shikamoo mzee.